Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya mirathi, mambo ambayo ni wajib kila Muislamu ajue, wala si sunna. Mirathi, elimu ya mirathi si sunna, elimu ya mirathi ni wajib. Muislamu ikitokea akaponda ponda mirathi, basi ameutafuta moto wa Jahannam kwa mikono yake miwili mwenyewe. Leo tunajifundisha mmoja katika sisi anapofariki namna gani azikwe, gharama za maziko yake yatoke kwa nani? Je, ni kweli tufanyavyo kuweka vidaftari na kuandikishana majina na vijisahani vinawekwa juu ya meza vistuli, alafu pesa ya sanda ndio itoke kwenye kijisahani na kwenye kidaftari? Hivi ndivyo sheria yetu inavyotaka au tumejiundia tamaduni ambazo ziko tofauti na dini yetu ya Kiislamu? Tunayoeleza hapa, kila Muislamu aelewe baada ya kifo chake tu hayana udhuru wa kusema nilikuwa sijui. Kuna mambo ukisema nilikuwa sijui unaweza kusikilizwa. Alhuququ almutaalliqatu bitarika, haki zinazohusiana na mali iliyoachwa na marehemu. Mtu anapokuwa kashafariki, anazo mali zake, kuna haki kadha zinazofungamana na mali yake marehemu. Ni haki gani? Kaime masikio ya moyo wako, usikilize kwa moyo wa kutaka kujua, wala sio kwa moyo wa kutaka kubishana. Tunaeleza hapa, tunaeleza Uislamu katika namna walivyoelewa wanawazuoni wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Alikuwepo alimamu Abi Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad ibn Hanbali. Kwa hivyo leo tunajifundisha haki zinazofungamana na mali aliyoiacha marehemu, haki zinazohusiana na mali ya marehemu. Haya ndiyo tunayozungumza kwa sababu ni magonjwa tunayo mitaani, ingawa Waislamu hawako tayari kuyasikia haya, lakini insha Allah watasikia tu, wakitaka watasikia kwa supika, hawakutaka watasikia ndani ya msikiti pia. Kama hawakutaka tutawapelekea kwenye mitandao huko huko, kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Facebook, si wanakesha humo na wanakaa humo kwenye mitandao, tutapeleka darasa huko. Siku ya Kiyama wasio hoja hatukufundishwa sisi, tutamthibitishia Mwenyezi Mungu tulipeleka darasa msikitini, supika zilifika majumbani, kwenye mitandao. Kwa hiyo hawatakuwa na hoja ya kusema nilikuwa sijui. Katika upande wa wanasheria wanaposema atarika, kullu ma yatrukuhu almayyit, ni kila kilichoachwa na marehemu, wa yakhlufuhu mimma kana yamlikuhu fi hayatihi, na amekibakisha na kimebaki na amekiacha katika vile alivyokuwa anavimiliki katika uhai wake, min amwalin wa huquqin, na haki mbalimbali kama vile shufaa. Ana kesi, anadai haki zake. Mtu alikuwa amemdhulumu, amefungua kesi, kuna mali zake anadai kwa watu. Zote ni haki zinazohusiana na mali ya marehemu. Walhuququ almutaalliqatu bitarika khamsa, haki zinazofungamana na mali ya marehemu ziko tano.
Mali ya marehemu ina haki tano ambazo hizo haki Muislamu uzijue. Kafa ni baba yako, kafa ni mwanao, kafa ni mke wako, kafa ni shangazi yako, ujue mali za huyu marehemu zinahusika na haki tano. Tunaelewana Waislamu? Kwanza, haki ya kwanza na ndiyo tutakayoisoma inayohusiana na mali ya marehemu. Haki ziko tano, tutaeleza haki nne zinazofuata masiku mengine. Leo tunasoma haki ya kwanza inayohusiana na mali ya marehemu. Tajhizul mayiti ni kumwandaa marehemu. Sheria ndiyo hii. Mtu kafa, gharama za kumwandaa mpaka anakwenda kuwekwa katika kaburi zitoke katika mali zake marehemu. Sawa? Je, ndivyo tunavyofanya? Dini ndio hii. Tajhizul mayit ni kumwandaa marehemu mpaka anazikwa. Gharama zote zitoke katika mali ya marehemu huyu, sanda yake, kuoshwa kwake, ubao, kuchimbwa kaburi. Gharama hizi sheria inatutaka zitoke katika mali ya yeye marehemu mwenyewe na sio kutoka katika vijisahani na katika madaftari. Na marehemu siku zote ndo anakuwa mtamu kuliko anapokuwa anaumwa. Watu tuna maajabu, ndugu yao anaumwa hawana habari ya kumuuguza wala ya kutoa msaada wa kumsaidia. Akishakufa mtu ndo anasema mimi nitatoa sanda, nitatoa kaburi, nitatoa hivi, basi na wali na biriani ya hapa. Ya akhi, ulikuwa wapi mtu anaumwa? Hivi sasa kafa ndo kawa mzuri. Sasa sheria haitaki hivyo vitu vyako. Sheria inataka mali ya marehemu itumike kumwandaa mwenyewe mpaka kaburini. Wewe baki na pesa zako kama ulivyokuwa hukutaka kutoa yuhai, na sasa kaa nazo, kaa nazo. Tunaelewana? Haya. Tajhizul mayit wa huwa fi'lu ma yahtaju ilayhi almayit min hini mautihi ila an yuwara fi qabrihi, ni kila linalohitajika kwa marehemu kufanyiwa tokea alipofariki mpaka anapokwenda kuzikwa. Kuna mafuta ya kulainisha viungo vyake, sio? Asitoe mtu, itoke kwenye mali ya marehemu. Ama mnasikia hilo dini? Jamani, tizameni tukanunua mafuta, toeni katika pesa ya marehemu mwenyewe ili ajione kama pesa zake na mali zake zilikuwa za halali, aone mwenyewe. Kama zilikuwa za kubabaisha, aone mwenyewe. Sawa? Mali zake marehemu zimzike mwenyewe. Huu ndio Uislamu. Min nafaqati ghaslihi, gharama za kumosha, wa kafanihi, gharama za sanda, wa dafnihi, gharama za kuchimba kaburi na gharama za kulipia ile kaburi, zitoke kwenye mali ya marehemu. Bima yaliqu bihi min ghairi israfi, gharama hizo kuiana na mtu mwenyewe. Gharama za mtu tajiri na sanda ya mtu tajiri haifanani na gharama ya kina kapuku kama sisi. Usitake kununua sanda ya shilingi 100,000 na kitu, wakati mimi ninawiana na sanda ya shilingi 60,000, 50,000. Nunua hiyo. Tunaelewana? Lakini mtu mwenye uwezo wake anunue kwa kulingana, alikuwa anavaa huyu za mtumba, nguo za mtumba au nguo kidogo zilizokwenda shule. Tunaelewana? Basi tutalipa, tutamnunulia zinazowiana na hiyo inaeleweka tu. Mimi siku zote kofia, kanzu zangu za mtumba na sanda yangu iwiane na hali halisi ya maisha yangu ya kawaida. Tunaelewana? Ehe. Alafu wakadha tajhizu man mata qablahu mimman talzamuhu nafaqatuhu, pia gharama za kumwandaa katika Waliofariki kabla yake yeye. Imetokea mfano ni ajali, mtu yuko na mwanawe kwenye hiyo gari, mtoto kafa kabla ya mzazi, basi siku mbili tatu ndo mzazi anafariki, ambayo ajali ilikuwa ni moja, sawa. Gharama za maziko ya mtoto zitatoka kwa mzazi, kwa sababu mzazi kafa baada ya. Gharama za kumzika marehemu zitoke katika mali ya marehemu. Tunaingia katika kipengele cha kumwandaa mke aliyefariki. Je, gharama zake za sanda zitoke kwa mume ama kwa ndugu wa mke au zitoke kwa Waislamu? Ikhtalafa alfuqahau fi man talzamuhu, wanazuoni wa sheria wametofautiana nani anayelazimika kutoa gharama za mke aliyefariki. Ni mume, ni wazazi wa mke, ni ndugu ama Waislamu? Fa inda Shafi'i, wa alimamu Shafi'i, si ndo madhehebu hapa? Katika madhhabu Shafi'i, talzamu zawjaha in kana musiran, gharama inamlazimu atoe mume kama mume anao uwezo. Kama mume anao uwezo atoe gharama za kufanyaje? Za kumzika mke wake, sanda, kumuosha, kuchimba kaburi, zote zitoke kwa nani? Kwa mume wa huyu mke aliyefariki. Sawa sawa. Na hata shekhe anoswalia au ustadhi, kama si katika familia, wakasema mimi siswali mpaka unilipe. Naam, gharama utoe kumlipa shekhe. Bwana, unaswalia shilingi ngapi? 100,000. Umpe 100,000 aswalie maiti wako. Hapana, basi kila familia hiyo na mwalimu katika kila nyumba, wakifiwa huyo mwalimu ndo atashughulikia na kusimamia masuala ya nyumba ile. Tunaelewana? Kwa hiyo hili la kumwandaa mke, madhhabu Shafi anasema kwamba mume kama ana uwezo ndio amwandae mke wake katika kumzika. Lianna nafakataha wajibatun ala zawjiha, kwa sababu matumizi ya mke ni lazima mume ayatoe. La tarfau aswatakum fawqa sauti nabi, ni marufuku sauti yako ikawa juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad. Hapa sipo kama mimi, hapa namwakilisha Mtume Muhammad. Kwa hiyo ninayosema si yangu. Qur'ani inasema la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii. Simu yako ikiita kama ni mahakamani ukapokea, unafungwa miezi 3 ya kutiwa adabu. Jamaa, hamjui hizo habari eh? Basi ikiwa mahakama ni hivyo, hebu weka mbele yako yuko Mtume, alafu uone je, mahakama hizi zinafanana na Bwana Mtume? Haya, ukiona zinafanana au ziko mbele kuliko Mtume, utajielewa mwenyewe umempa Mtume heshima kiasi gani. Faenda Shafi'i talza, kwa madhhabu Shafi'i mume ndio analazimika atoa ya matumizi. Watajihizuha min nafakatiha libaqai baadhi athari zawjia, matumizi kumwandaa huko ni kwa sababu zinabaki haki za athari za ndoa. Mke anapofariki bado au mume, bado haki za kindoa zimo. Kama zipi? Baada al-mauti, baada ya kifo. Kama vipi? Kalwiratha, kama mkurithiana. Mke anamrithi mume, mume anamrithi mke, kilichowaunganisha ni ndoa. Tunaelewana? Na hapa mke haijalishi kaolewa jana au juzi, alichuma na mume hakuchuma. Na lugha hii leo nimeletewa kesi kwamba kuna watu wamefiwa, mke kafariki, yani mume kafariki, lakini marehemu alikuwa na wake wawili. Mke mmoja amestruggle naye na amezaa naye watoto, lakini mke mwingine kamuoa juzi juzi kati na hajapata naye mtoto, mume kafariki. Wanasema huyu ambaye hajazaa na mume huyu, huyu ambaye hajastruggle na mume huyu hana haki ya kurithi. Huo si Uislamu, huo ni ukafiri. Madhali ndoa imefungwa kwa sheria zake na masharti yake, kasha kufa mume, mke yule ana haki ya kurithi hata kama hakuzaa na mume huyo. Alompa ni Mungu. Wa inda Abi Hanifa, ama kwa Imam Abi Hanifa, mke kafa, mume ndio atoe gharama za kumwandaa mke huyu.
Talzamu zawjaha musiran au musiran, mume analazimika atoe gharama za kumwandaa mke, ana uwezo au hana, atoe tu. Kama hana uwezo akakope amzike mke wake, sawa. Kwani leo sasa hivi wewe kama huna pesa ya matumizi, si unakopa kwa matumizi ya mke wako? Basi ni hivyo hivyo unalazimika utoe gharama za matumizi ya kumzika mke wako. Huo uelewa ni katika madhhabi ya Imamu Abi Hanifa. Wa sawaun kanat musira au mu'sira, sawa mke alikuwa na uwezo au hana uwezo. Wa inda Malik wa Ahmada, ama uelewa wa kutoka kwa Imam Malik na Imam Ahmad kuhusu gharama za kumzika mke zitoke kwa nani, wao wameelewa kutoka katika ahadithi na vyanzo mbalimbali vya sheria. La, anasema la talzamu zawju mutlaqa, gharama hizo hazimlazimu mume, halihitaji mjadala. Gharama mume kafiwa na mke, gharama sio za mume. Aliyeelewa hivi Alimamu Malik na Alimamu Ahmad bin Hanbal. Sasa na wewe ikiwa madhehebu yako ndio umeona hii ndio kauli hii, usiwalazimishe wale ambao uelewa wao sio huu. Sisi madhhabi yetu Shafi'i, gharama zinatoka kwa nani? Ewe Islam, madhhabi ya Alimamu Malik na Alimamu Ahmad ibn Hanbali, gharama zitoke sio kwa mume. Madhhabu mbili, gharama mume hatakiwi kutoa anapofiwa na mke, sawaun kana musiran au mu'siran, sawa mume huyo alikuwa na uwezo au hana uwezo. Wa sawaun kanat musira au mu'sira, au sawa mke alikuwa na uwezo au hana uwezo. Lianna ma laha min alhuquqi ala zawji inqata bimauti, anasema lianna ma laha, kwa sababu anachostahiki mke juu ya mume atekeleze kimekatika kwa kufa huyu mke. Ile haki ya kutoa matumizi yashakufa tu pale, gharama zimefanya nini? Zimekatika. Haya, fatujahazu min maliha, gharama zitatolewa na kuandaliwa mke kutoka kwenye mali yake mke. Uelewa huu ni madhhabi ya Imamu Malik na Imamu Ahmad. Fa in lam yakun laha malun, kama mke hana mali, fa ala aqaribiha bilmusirin, gharama zitolewe kutoka kwa ndugu wenye uwezo, ndugu wa mke ndio watoe gharama za kumzika. Fa in lam yakun laha aqaribu, kama ndugu hawana kitu, fa ala almuslimina, sasa vidaftari vifanye kazi, Waislamu wote pale watalazimika watoe na sio mume. Kama mata walaisa lahu malun, sawa sawa na yule mtu aliyefariki hana mali. Wa fi riwaya an Malik wa Abi Hanifa la talzamu zawji in kanat musira. Katika kauli nyingine katika madhhab Malik na madhhab Abi Hanifa, kama mke ana uwezo, mume halazimiki kutoa gharama za kumzika mke wake. Tunaelewana? Wallahu a'la wa alam. Hii ni haki moja inayohusiana na mali ya marehemu. Ama kama marehemu hana mali, hana chochote, gharama zitatoka kwa familia yake, ambao kama angekuwa na mali walikuwa na haki ya kumrithi. Hawa ndio watoto wa mfano, kafa baba hana kitu, watoto wake ndio watoto wa gharama za kumzika baba. Ikiwa watoto hawana, basi tutakwenda baba wadogo, wa mashangazi, wajomba wao. Ikiwa na hawa hawana kitu, ndio tunakwenda sasa Waislamu wote, jamani, hawa hawana kitu, tuwasaidie kwenda kumzika ndugu yao. Lakini lile la mwisho sisi Waislamu tunalifanya la kwanza, na lile la kwanza halifanywi kabisa. Kwa hivyo turekebishe, sawa? Nikifa mimi, nyinyi mkichanga michango yenu, kanunueni chakula mle, mimi nitajizika mwenyewe na pesa yangu, sanda yangu. Hata kama wewe mkarimu sana, nikirimu hivi sasa, nikifa ni vya kwangu ndio vitumike ili nijionee mwenyewe nimevichuma kwa hali gani. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna swali jingine?
Umezungumzia kuhusu urithi kwa mke ambaye labda au mwanaume na wake wawili au zaidi, imetokea amefariki mwanaume. Sasa mke wake wa kwanza amezaa watoto watano au sita, kila mke wa pili hana mtoto.
Sasa namna hizo mali zinagawanywa kwa njia gani? Je, zinagawiwa sawa au kuna mnyama mmoja
La ilaha illallah. Kinachomfanya mke arithi sio kuishi au kuzaa na mume, sio kuishi kwa muda mrefu na mume, wala sio kuzaa na mume. Kinachomfanya arithi mke kumrithi mume wake ni ndoa. Sawa? Sasa kama ana wake wawili, tumeshasema huyu wa zamani ana watoto, huyu mwingine hana. Na huyo wa zamani ndo kahangaika. Sangena kamkuta mume wenyewe ana chumba kimoja, kahangaika naye mpaka ampata nyumba, amepata hivi. Mke huyu mpya anarithi sawa anavyorithi mke mdogo mkubwa. Ilivyosema hivyo Qur'ani, Suratun Nisa aya ya 12 ndio lompa mke astahiki kurithi. Kaishi na mume muda mrefu au si muda mrefu, kazaa na mume hakuzaa na mume, anastahiki kurithi. Madhali mume ana watoto, mke huyu atarithi 1/8 ya mali iliyoachwa. Tena 1/8 hiyo wote wawili ndio watakaopewa. Hebu tugawanye milioni 100 kwenye 1/8 kwa 8 inakuwa ni ngapi? 100 tukigawa kwa 4 ni ngapi? 25. 25 gawa kwa 2. Kwa hiyo 100 ukigawa kwa 8 utapata 12 na 12 na nusu. Utapata 12 na nusu. Sasa 12 na nusu hiyo ni milioni. Ndio hiyo hiyo wake wawili wanapewa hiyo hiyo. Alafu kila mmoja atapewa milioni 6 na laki 250, na huyu milioni 6 laki 250. Sio apewe huyu milioni 12 na nusu na huyu milioni 12. Ile ile milioni 12 moja, hata kama ni wanne. Madhali mume ana mtoto, ana watoto, hawa wake wawe wanne wa mmoja au chake ndio hicho iliyosema Qur'an. Sasa wewe kama hujui na unakaa Dar es Salaam na mashehe umejaa, utakwenda kuulizwa kwa nini ulikuwa hujui. Tunaelewana? Umeelewa? Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin. Na washukuru kwa uwepo wenu, lakini pia na meza aliyotengeneza Mungu amlipe kila la kheri.